Mbuzi, siku zake ni tatu. Siku ya nne ikifika, mgeni, twende tukatembee tembee kidogo, naenda kumtembeza tembeza kidogo, angalau aone mji mpaka shambani kule unamfikisha, we jembe ndio hili hapa bwana. Unaweza ukajaribu jaribu kidogo. Mgeni ule ugeni wake umeufanyia kazi ndani ya siku zile zile alizofundisha Bwana Mtume. Naam, usimuulize mgeni unaondoka lini, vibaya. Waqala an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, ma min ahadin yatihu dhaif fa akramahu, hakuna mtu yoyote atakayeendewa na mgeni na akamkirimu mgeni, illa fataha Allahu lahu baban min aljanna, hapana vingine isipokuwa Mwenyezi Mungu atamfungulia mtu huyu mlango wa pepo. Hukia anna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, imepokewa maneno kuwa Sayyidina Umar ibn al-Khattab kana idha jaahu dhaifu qama binafsi bikhidmihi bikhidamihi. Sayyidina Umari ibn al-Khattabi alikuwa akijiwa na mgeni basi huinuka akamtumikia mwenyewe, ijapokuwa yeye ni mtu mkubwa, lakini ana watumishi wapo wa kumtumikia, lakini mgeni wake akifika, yeye mwenyewe ndo anaenda kuzifanya zile kazi, huduma zile za kumhudumia mgeni. Mgeni kama anahitaji kufuliwa nguo yake ataifua yeye, kama panahitajika sijui kufanya chochote kile kinachomhusu mgeni, yeye ndo anakifanya. Faqila lahu fi dhalik, akaambiwa yeye kuhusiana na jambo hilo. Faqala, akasema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, almalaikatu yaqumuna fi manzilin fihi dhaif, kwamba malaika husimama kwenye nyumba ambayo ndani yake yumo mgeni. Fa ana astahi an ajlisa wal malaikatu qaimun, mimi naona haya kweti mimi nikae malaika wamesimama kwa ajili ya mgeni. Hiki kinachomfanya Saidna Umar asimame kutoa huduma ya wageni ni kwamba anaona haya, kasikia maneno kwa Mtume kwa malaika huja kwenye nyumba ambayo ndani yake kuna mgeni, wakija husimama wale malaika. Kwa hivyo na yeye anasimama kwa ajili hiyo. Ani nabii alayhi salatu wassalam annahu qal, hadithi kutoka kwake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, Bwana Mtume amesema, akhbarani Jibrailu alayhi salam annahu qal, Jibrilu alinipa habari kwamba inna dhaifa idha dakhala ala akhihi almuslim, kuwa mgeni akiingia nyumbani kwa nduguye Muislamu, dakhalat maahu alfu baraka wa alfu rahma, ameingia mgeni yule akiwa pamoja na baraka 1000 lakini pia na rehma 1000 kaingia nazo. Hapa utapenda wageni au utafukuza wageni? Upende wageni kufika nyumbani kwako. Ukiona unaanza kuchukia chukia wageni kufika nyumbani kwako, ujichunguze, wewe una shida. Kama sio mchoyo, basi una shida wewe, una wivu uliopitiliza. Kuna mtu mwingine ana wivu mpaka wajomba wa mke wake hataki wafike nyumbani kwake. Hatari kubwa sana hiyo. Hatusemi kwamba mtu asiwe na wivu na familia yake, kuwa na wivu, lakini usivuke viwango. Ukivuka viwango, mara nyingine mpaka unafika mahala unakosea. Unajua mtoto wa kike na babake, unaweza baba amwe kwenda kumsalimia mwanao kule kwake, yule mtoto akaja akakukumbatia wao, ile akaja kukumbatia vile akakung'ang'ania baba mzazi. Kiafrika, kwa sisi wa Afrika, sawa, wanakumbatiana na babake, imekwaje? Watu wanaweza wakatia kasoro, Lakini kumbe wala baba na mtoto wake wanaweza wakakumbatiana, wakasalimiana, wakalia, wakacheka, wakafurahi hivyo. Sasa mume ana wivu kupita kiasi, anaanza kumtizama baba mkwe, huyu baba mkwe kweli huyu au gagari? Anaweza baba akapigwa vibao, kumbe wewe utakuwa umekosea, huyu ni mtoto wake. Unafahamu eh? Mtu na dada yake, kaka na dada, hawa ni ndugu, damu yao moja, hali yao moja, hawezi kumuoa, hawezi kumtongoza, hawezi kufanya chochote. Lakini wanasema hivi, watu wa siku hizi wabaya, huyu anamshika huyu mkono, eti wanatembea mtu na dada yake wanashikana mkono, hawa wapenzi hao. Mtu anaanza kuleta hoja hizo. Au baba mzazi kamshika mkono binti yake, binti mwenyewe naye kajazia jazia, mashaallah, akitembea hivi watu wanaangalia sana, mzee kadata huyu, mzee kisha data tayari. Kumbe wallahi mzee yule hana lolote ndani ya moyo wake. Lakini mida hii tulionayo sasa hivi watu wameharibika, wana tabia ovu kabisa kabisa. Utakuja kusikia baba mzazi kamtia mimba binti yake, baba mzazi kafunga ndoa na binti yake. Yanatokea hayo sana tu, tunayasikia kwenye mitandao huko. Watu kuna moja ilikuwa mbaya zaidi, kuna mtoto wa kiume kafunga ndoa na mama yake mzazi. Niliwahi kuiona hiyo, mtoto wa kiume kafunga ndoa na mama yake mzazi. Sasa mimi nilishangaa, ndoa hii inafungwa ya Kikristo, ndoa hii ya Islamu, ndoa hii ya kipagani, ndoa hii ya kiserikali, au ndoa ni ndoa gani hii? Serikali pia nayo hairuhusu hiyo mtu kumuoa mamake, serikali hairuhusu. Lakini pia dini ya Uislamu hairuhusu, Ukristo hauruhusu. Hao wamefunga kwa mujibu wa sheria ipi? Hao wachawi eh?
Hapo kuna kisa kingine kilitokea, mama mtu
Yeye
hawakufunga ndoa, wanatiliana huko ndani wenyewe na
Kwa tumezungumza masuala ya.
inaweza ikatokeza jambo, tusubiri. Ameweka habari ya ugeni, lakini mlango wenyewe wa birrul walidain. Naam, lakini hilo ni swali kwa sababu mtoto wako inawezekana yuko nje ya mkoa huu au yuko nje ya nchi hii. Sasa leo ndo kaja, huyu ni mgeni au ni mwenyeji eh? Ni mtoto wako uliomzaa wewe, kasafiri kaenda huko alikokwenda huko China, kakaa huko muda aliokaa, karudi. Huyu atakuwa ni mgeni au ni mwenyeji? Huyu ni mgeni. Kwa akiingia hapa anaingia kama mgeni, na nafasi yake ya ugeni ni hii. Naam, naam, tuendelee. Wa ghafara Allahu dhunuba ahli dhalika albayt, na Mwenyezi Mungu atasamehe madhambi ya watu wa nyumba hiyo. Yaani, baada ya kuwa kaingia na baraka elfu, kaingia na rehma elfu, lakini bado Mwenyezi Mungu anawasamehe madhambi watu wa nyumba hiyo. Walau kanat dhunubuhum akthara min zabadi lbahri, madhambi yao hata yakiwa mengi kama mapovu ya bahari. Wa waraqil ashjar, na madhambi ni mengi kama majani ya mti. Wa a'tahu Allahu ta'ala thawaba alfa shahidin, na Mwenyezi Mungu atampa mtu huyo thawabu za mashahidi 1000. Wakataba lahu bikulli luqmatin akalaha dhaif, na Mwenyezi Mungu atamwandikia huyu baba mwenye nyumba huyu kwa kila tonge moja atakayoila mgeni, Anamwandikia thawaba hajjatin mabruratin wa umratin maqbulatin, ataandikiwa thawabu za hija iliyokubalika na thawabu za umra yenye kukubalika. Naam,
Hao wageni labda
sio zake yeye. Ukisikia zo eh?
hata huyo Mkristo pia kwako akiwa
Ni mgeni, we mfanyie tu takrimu. Na umesikia kuna Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliendewa na wageni kadha wa kadha, wengine si Waislamu, kutoka Najirani kule. Walikuja watu 12 kutoka Najirani, wote Wakristo na Mayahudi wa mumumu, wanakuja kwa Mtume kuja kujadiliana naye mambo kadha wa kadha. Mtume kawapokea. Wabana Allahu ta'ala lahu madinatan fil janna, na Mwenyezi Mungu atamjengea nyumba huyo, sio nyumba, mji. Mungu atamjengea mji peponi. Waman akrama dhaifan fakaannama akrama 70 nabia, na mtu ambaye aliyemkirimu mgeni basi ni sawasawa malipo yake mathawabu yake kama vile amewakirimu mitume 70. Mitume 70 wewe umewafanyia takrima, mathawabu yake ni mangapi? Thawabu zake ni nyingi. Kumkirimu mtume mmoja tu hali si ya kawaida. Sikwambii tena watano, 10 mpaka kufika 70. Bado dakika 5. Ruwiya an Abi Hurairata radhiyallahu an anin nabiyyi sallallahu alayhi wasallam annahu qala, Bwana Mtume amesema, idha mata ibnu adama inqata'a amaluhu illa min thalathin, mwanadamu atakapokufa amali yake hukatika, ila inayotokana na mambo matatu, hiyo ndio haitokatika. Ya kwanza, sadaqatun jariyatun, ni sadaka yenye kuendelea. Sadaqatun jariya, sadaka yenye kuendelea. Sadaka yenye kuendelea ziko nyingi mifano yake. Ukapanda mwembe, lakini mwembe ule ukauacha hapo watu wale embe zake, anayepita achume yale. Lakini ukafanya kisima watu wapate maji wanufaike nayo. Lakini ukanunua shamba, ile shamba ukalifanya ni wakfu, ukaliacha kwa ajili ya mayatima na wajane, sadakatun jaria. Lakini ziko nyingi sana mifano yake. Au walad salihin yad'u lahu, sadaqatin jariyatin au waladin salihin yad'u lahu bilmaghfira. Kwanza ya kwanza ni sadaka yenye kuendelea. Ya pili ni mtoto mwema. Hii nafasi yake ni ya pili. Mtoto mwema huyu yad'u lahu, atakayemwombea dua mzazi wake. Na hapa ni vyema sana watoto hawa wawe wanafunzwa funzwa mapema kabisa mazoea ya kuwaombea dua wazazi, anafundishwa mapema. Tena we mwenyewe baba ndio unafundisha. Haya sasa, kabla mjalala, kwanza ombeni dua wazee, rabbi ghfirli, rabbi ghfirli, waliwalidaya, waliwalidaya, warhamu. Hivyo unawazoesha siku mbili tatu, mwezi, mwaka, wanajikuta lile jambo limeshazoeleka ndani ya nyumba, litafanyika miaka yote.
Nataka nikuendelea hapa.
Naam.
Umepanda mti, lakini kuna mtu kaja akafanya makusudi kile kisima. Je, mimi niliyochimba kisima, sababu hizi zitakuwa zinaendelea?
Sababu zinaendelea tu, sio wewe ndio uliofukia. We malipo yako yapo tu pale pale. Mtume sallallahu alaihi wa alihi anasema niyatul mu'min khairun min amalihi. Kwa hivyo amali yako ni kuchimba kisima, lakini nia yako ni kuendelea kisima kiendelee milele yote, watu wapate maji.
Kaja mtu huku kutoka wapi wapi huko, kaja kafukia kile kisima, kaanzisha cha kwake kule. Sasa kile nchako chake, kile ncha kwako wewe eh.
Kama kwenye hicho hicho kisima huku kwa kuchukua labda hawa waliobakia wakawa wanauza
We ndio umeagiza wao wauze.
Hapana, mimi nilitoa bure, baada ya kuondoka mimi wao wakabadilisha.
Kama wamebadilisha matumizi, wamekosea. Matumizi yasitumike kinyume na utaratibu uliokusudiwa. Na inawezekana kwamba watu wanauza, lakini kwa maslahi hayo hayo uliyokusudia wewe, kwamba haya maji ni mengi, watu wanaopita hapa ni wengi, labda wasafiri, tuwauzie haya maji, pesa inayopatikana tujenge nyumba ya yatima. Sadaka jaria ya kisima ile ile inaendelea hiyo, usi ulitaka iendelee, ndio hiyo sasa inaendelea. Hiyo nyumba ya yatima itajengwa kupitia yale yale maji ya kisima.
Wala bila kufanya.
Hii habari ya kula hii nyingine, hii habari ya kula hiyo siizungumze. Naam. Inqata amaluhu illa min thalathin: sadaqatin jariyatin au waladin salihin yad'u lahu bilmaghfira, atakayemwombea dua mzazi wake kwa ajili ya kusamehewa, au ilmin yuntafa'u bihi ba'dahu, au ni elimu itakayotoa manfaa baada yake yeye kufa. Mtu ametoa elimu, anawafundisha watu kushona, anawafundisha watu kujenga, anawafundisha watu usaramala, anawafundisha watu mambo kadha wa kadhaa, ili wapate riziki zao za halali kupitia kazi hizo alizowafunza, na watu wakawa wananufaika na mafunzo yale, wanaendelea. Kila mmoja anaweza akawa tajiri kwa kupitia kazi ile ile, na yeye akawarithisha na wengine huko. Hiyo pia ni sadaqatin jaria. Tutue hapo eh? Pako pazuri hapo pakuweka na muda nao umeshafika. Naam,
Na elimu hapo hiyo imekuja nakira hiyo au ilmu.
naam. Au ilmin yuntafa'u bihi. Naam,
Elimu hiyo kusudia kwenye
elimu yoyote yenye manufaa yuntafa'u bihi.
Hiyo, ikiwa mtu kafundisha kitabu
Uchawi hauna manufaa. Hapa tunasema ni ilmu yuntafa'u bihi, ni elimu itakayopatikaniwa manufaa.
mtu ananufaika pia kwa elimu ile ya uchawi.
Ndio nasema elimu ya uchawi haina manufaa. Ushaona mchawi tajiri? Hayuko. Make moja katika sistimu yao, sharia zao, shuruti zao, usiwe tajiri. Na ukiwa tajiri ndio watakuandama wakuroge mpaka wakumalize. Wana chuki na utajiri kweli kweli, lakini wameshindwa kuiroga serikali. Hapo ndipo waliposhindwa. Serikali yoyote hairogwi. Mtu asije akakwambia eti fulani anaenda kumroga rais. Hafi bwana kwa marogo yako. Yule atakufa kwa sababu nyingine kabisa. Tunasema hivi, mgeni haulizwi, mgeni haulizwi utakula, haulizwi. Mgeni haulizwi unaondoka lini, haulizwi. Sasa huyu mkorofi kaja make mara kaingia chumbani, ameanza anachana neti, anataka achukue kile kipande cha neti aende akaogea afanye brush ya kujisugulia. Mgeni huyo. Sasa huyu ni mharibifu huyu, Ongea naye vizuri. Huyu sio mgeni, huyu ni mtihani kwako, ukae naye kwa tahadhari. Kuna siku moja katika masiku Sheikh Alhaji Sheikh Muhammad Nasr alijiwa na mgeni nyumbani kwake, lakini mgeni mwenyewe amekuja ni mtata kweli kweli, mtata haswa. Chakula ukimwekea hivi anakiangalia. Sasa ile hali aliyokuwa nayo ile hali aliyokuwa nayo ile mate yanateremka, mandevu yale yamechanganyika na mate. Sasa ndo anainamia ile bakuli ya uji, alafu anakupa kunywa, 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 mwenyeji wangu kunywa. Unasemaje eh? Utamwambia endelea tu. Sasa huu ndio mtihani. Ukimwambia endelea, sasa unanifukuza nyumbani kwako bwana, hutaki kula na mimi kwa sababu ya hali yangu niliyokuwa nayo ndio unanifanyia hivi. Sasa huyu mgeni huyu ni mtihani kwako, huyu si mgeni huyu, chunguza vizuri. Ndio maana nakufanyia vituko vya kila yule. Kumbe alikuwa sio mgeni wa kawaida na wala hakuwa mgonjwa. Shekhe amekaa naye nyumbani kwake kwa muda, anakwenda kazini, akirudi mgonjwa kazidiwa kweli kweli, kumbe haumwi bwana, anamshughulikia na hivi na hivi. Siku moja akamwambia sasa, siku hiyo sasa ndo kaenda kazini, karudi akamkuta mtu kabadilika, sio yule, yuko vizuri kabisa, piga remba lake sawa sawa, eh? Shekhe sasa anamuuliza yule mgeni, yule mgeni wangu yuko wapi? Wewe unakaa hapa, mgeni wangu yuko wapi? Hapa yule mgeni wako ndio mimi. Anasema ah, wewe sikutambui, nataka yule mgeni wangu nilimwacha hapa mgonjwa na yule bwana anakaa pale ndo anafahamishwa, ushawahi kumsikia Khidri? Si Khidri ndio mimi. Ndio mtihani tena pale tena ndio kukumbatiana pale, haya dua ikapita hapo tu, kwamba sasa tusitafutane huyo. Lakini amekaa pale wiki imepita, yuko naye. Wageni kama hawa pia naye unaweza ukabahatika kuwapata nyumbani kwako, lakini sio kila mgeni anayekuja kwako akawa mkorofi ukamdhania ndio Khidri. Kuna wengine wanakuja wageni mitihani kweli kweli. Unaweza ukapata wageni kama hawa wakakusumbua, lakini kaa nao kwa tahadhari, kaa nao kwa uzuri. Hata kama ni kuagana kiukorofi ukorofi, basi agana naye kivizuri vizuri. Tahadharisha na hatari iliyokuwepo, kwa sababu huwezi ukamruhusu mtu kwenda kwenye hatari na wakati wewe unajua pale pana hatari. Sasa hata kama ikiwa ni msikitini, utamwambia usiende msikitini, kuna hatari, kuna simba kule ndani. Sasa usije ukachukulia tu simba kwani anakulaga mtu msikitini. Mwanangu nenda tu kaswali, huyo mtoto ataliwa na simba. Kwa hivyo ngoja kwanza simba aondoke, alafu utaenda. Hivyo unaishi nao, lakini si kwa kuwadhihirishia kwamba wale umewachukia, umewatenga au huwataki au undugu wenu na sisi huku tuna umefanyaje, umekwisha. Bado wale hawa ni watoto wao, wana haki nao hawa na hawa nao wana haki na wale. Hata kama pametokeza jambo labda kama haya mambo yetu ya misiba, kuna harusi, kuna kadha, kuna kadha, basi tunakuwa pamoja.